Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com ni mwendelezo wa tukio la kijana aliyefariki wakati anatokea Pemba na kuja hapa Unguja. Kama utakuwa nakumbuka na ulikaa vizuri kwenye peji zetu za Ayo TV na Millard Ayo, tulikuwa tunakupa taarifa kuhusiana kile ambacho kinachoendelea, na leo hii hatimaye muda wa saa 10 kijana yule alipatikana maeneo ya Tumbatu, na hapa tulipo ni Kwerekwe ambapo mwili ule wa marehemu Mahmud umekabidhiwa na tayari umeshafanyiwa taratibu za kuzikwa. Ayo TV pamoja na millardayo.com tumepata nafasi ya kuzungumza na ndugu wa familia ama yule ambaye alikuwa naye pembeni wakati wakitokea kwenye safari ya Pemba, na hapa anatueleza kwa uchache, lakini pia anatueleza safari ya kijana wao ambaye wamempumzisha hapa maeneo ya Kwerekwe. Hizi ripoti za Ayo TV, mimi naitwa Said TZA.
Kuna mwili umeokolewa na jeshi la majini wale. Kwa hiyo tukaambiwa umefikishwa katika hospitali ya Kivunge, na kweli tukaanza safari kwenda kukagua. Kweli kufika kule ndio wenyewe
Kitu gani kilichokuthibitisheni kama ndio ndugu yenu?
mavazi aliyovaa, kwa sababu ilikuwa kumbukumbu yangu zaidi ilikuwa ipo kwenye mavazi, na tukufika kweli mavazi yale yale alikuwa nayo ndo aliyovaa siku ya mwisho na tulilomkuta nayo leo. Kwa hiyo hatukupata ukakasi sana baada ya kuona yale mavazi.
Ndio, labda kama familia, wakati mwili huu ulipokuwa bado haujapatikana, mlikuwa katika hali gani?
Kikweli tulikuwa hali sio mzuri sana, kwa sababu ndo wajua tena ukiondokewa na mpendwa wako, kwa hiyo hauwezi kuwa katika hali ya kawaida. Lazima utakuwa katika hali ya huzuni. Hivyo ndio ilivyokuwa.
Na kwa upande wenu labda mlitarajia au mlikata tamaa kupata tena mwili wa marehemu?
Kikweli tulitarajia, kwa sababu kila kitu chini ya rehema Mwenyezi Mungu, na sie kubwa tulimwelekea Mwenyezi Mungu tukaomba dua japo tufanikiwe kupata angalau mwili, na kweli Mwenyezi Mungu atusaidia tumeupata mwili. Na kwa vile jeshi la polisi kwa wanavyotuonesha mashirikiano, tukawa tuna matumaini makubwa kama kweli tutaupata mwili wetu.
Baada ya taarifa zake kwa mitandaoni, labda
Kikweli kutokana na mgonjwa kwanza yule hakuweko sawa sawa ni kiakili, kwani ana matatizo ya kiakili.
sawa sawa.
Kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa ni.
Ndio, na labda unaweza kutueleza wakati Pemba mlikwenda kwa ajili ya kwa matembezi au kwa ajili ya kitu gani?
Kwa sababu mimi ni mkazi wa Pemba, Sasa yeye yule ndo alikuja kwa ajili ya kazi kule.
Ndio.
Lakini sasa sisi ni ndugu, kwa hiyo kule ni nyumbani. Kwa hiyo ndo kafikia nyumbani kwetu, au naye pia ni nyumbani kwao. Ulipofika safari ndo akaniomba mimi nije naye kutokana na hali yake ilivyokuwa. Ndo nikaweza kuungana naye tukaanza safari pamoja tukaja zetu.
Na alikuwa na hali gani labda?
Kikweli hakuwa na hali nzuri sawa sawa, lakini hakuwa na hali mbaya zaidi kuonesha kama huyu kweli ni mgonjwa. Kwa kumuona tuwezi kumjua zaidi, yani kama huyu mtu ni mgonjwa kama hujaambiwa yani.
Sawa. Nini cha kuzungumza kwa Wazanzibari ambaye walikuwa wanaombea mfanikiwe na hatimaye leo hii mmefanikiwa na mmeupumzisha mwili huu?
Cha kuambia zaidi bwana, ili jambo ni la kwetu sote, na tunashukuru kwa kutusaidia, kwa kutuombea dua zao, kufanikiwa kupata mwili wetu si jambo dogo. Hatuna zaidi ya kuwalipa isipokuwa ni shukrani tu.
Pengine kama familia sasa mna kauli gani juu ya hiki kilichotokea?
Kama familia, kwa sababu hivyo ni vitu vya kukaa tukavizungumza. Kwa hiyo hapa ndo kwanza tunatoka kupumzisha mwili, kwa hiyo hatujakaa tukafanya jambo lolote. Kwa hiyo lazima kwanza tukae kifamilia ndo tufanye mambo mengine.
Nashukuru sana.
Asante.